Mlioweza kufika hapa. Wengine mmekuja kwa uwakilishi, wengine mmekuja kundi zima, wengine wamechaguliwa mtu mmoja mmoja kuja kuwakilisha, na wengine hata wamekuja na bidhaa kuja kutuonesha namna ambavyo wanajishughulisha sana na shughuli za maendeleo katika jamii. Kwa hivyo kina mama, pongezi nyingi sana kwa kufika hapa, lakini pia shukrani za kipekee kwa kutoka mlikotoka kuweza kufika hapa ili tuweze kukutana kama wanawake, kusherehekea pamoja, lakini kuzungumza mawili matatu kama lengo la siku hii linavyosema. Kina mama oye! Sasa kina baba mlioko ndani, tukisema kina mama oye, na nyie mnaitikia. Kwanza baada ya shukrani hizo, kwanza nizilete kwenu. Wengine wanaweza kuwa hawajasoma soma hii asubuhi, lakini zipo salamu za Mheshimiwa Rais alizowapa wanawake wote nchi nzima. Sasa nianze kwa kuzisoma hizo, halafu nitaendelea kuzungumza. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anasema hivi: nawapongeza wanawake wote kwa kusherehekea siku yenu ya leo na hasa kwa mchango wenu mkubwa mnaotoa kwa jamii. Daima tutaendelea kuwaheshimu, kuwapa ushirikiano na kutambua juhudi zenu katika kujenga ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo hizo ni salamu za Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo anatambua kwamba kina mama wa Mbeya wako hapa na leo wanasherehekea sikukuu yao ya wanawake duniani. Kwa hiyo sisi watu wa Mbeya tunaposherehekea sherehe hii tunaungana na wenzetu duniani kote. Maandalizi huchukua muda mrefu, lakini pia sherehe ni muda mrefu. Leo ni kilele cha hili zoezi ambalo kwa kusikiliza hotuba iliyotolewa na mwakilishi wetu kina mama inaonyesha kwamba hata sisi Mbeya tulianza mapema. Kwa hiyo niwapongeze sana kina mama kwa kazi zote mlizozifanya kwenye jamii katika wiki ya kuelekea kusherehekea sherehe hii ambayo leo ndio wote tuko hapa. Pongezi nyingi kina mama. Ndugu zangu, lengo kubwa la sisi kuwepo mahali hapa ama hata kusherehekea siku hii ni kwa sababu tunatambua tumetoka mbali. Kina mama oye, tumetoka mbali na tunakoelekea kuna mwanga. Hatujafika bado tunakotaka kwenda, lakini tunakoelekea kuna mwanga. Tukikutana mazingira kama haya yanatupa fursa kufikiri kuhusu kule tulikotoka, njia tulizopita na mpaka hapa tulipo, na tunataka kwenda wapi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa akina mama unaowaona wa Mbeya hapo walipo wana sifa nyingi sana, lakini sifa kubwa walionayo akina mama wa Mbeya ni uchapakazi. Sifa ya pili, akina mama wa Mbeya ni wakarimu sana, lakini wana upendo na ni wacha Mungu. Naomba mjipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na wakati mwenyekiti wa maandalizi ya siku ya wanawake aliposimama hapa ameeleza kwamba tulikuwa na mchakato hadi kufikia leo hii. Tulianza vikao vya maandalizi kuanzia tarehe 2 Februari tukijumuisha wadau wenyewe. Lakini kikubwa zaidi tulichokubaliana, tulisema hebu mwaka huu tujaribu kufanya kitu cha tofauti kidogo. Katika maadhimisho ya kila mwaka tumekuwa tukisherehekea kwa kuja katika ukumbi, tunapata hotuba, tunaandamana, tunarudi. Lakini safari hii kwa kushirikiana na afisa maendeleo jamii wa mkoa, tukapeleka wazo kwa wadau kwamba ni vyema mwaka huu tukachangishana chochote tulicho nacho ili tuweze kufanya jambo la maendeleo. Na kina mama walikubali kwa dhati, wakakubali kuchanga. Tumechanga michango mbalimbali ya fedha taslim na vifaa, tukapeleka moja ya shule yetu ambayo ina uhitaji wa madarasa pale sekondari ya Ihanga, na kiasi walichochanga kina mama hapa tumepata mifuko 210 ya saruji.
Pia wenzetu akina mama wa Musti wamekarabati darasa moja la shule ya msingi Lupeta na kununua samani za shule zilizogharimu milioni 8. Lulu Saccos walichangia viti 60 kupeleka shule ya sekondari Ihanga ambapo vitatumika kwenye chumba cha library. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwashukuru sana kupitia mgeni rasmi kwamba kwa kazi kubwa mlioifanya na kwamba iwapo mtapewa fursa iwe ya kijamii, iwe ya kiuchumi, iwe ya kisiasa, ni kwamba mtafanya mambo makubwa zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Mwaka huu kimkoa, maadhimisho yanafanyika katika Halmashauri ya Jiji la Mbeya kwa kuungana na halmashauri zote za wadau wa maendeleo kuadhimisha siku hii muhimu. Tunawashukuru sana kwa kuja kushiriki nasi katika maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani. Tumepata faraja kubwa kwa ujio wako Mheshimiwa mgeni rasmi. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka Machi 8 ili kutoa fursa kwa jamii kushiriki katika tathmini ya harakati za wanawake kujiletea maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Kauli mbiu hii inaendana na nia ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga Tanzania ya viwanda. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani, maafisa maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na wanawake pamoja na wadau mbalimbali wametekeleza shughuli zifuatazo: kutoa hamasa ya kuelimisha wadau mbalimbali kuhusu wajibu wao wa kuwawezesha na kuwashirikisha wanawake katika mipango yao ya maendeleo; kujenga uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa kutoa nafasi ya haki sawa kwa mwanamke katika nafasi za elimu na uongozi; kuamsha ari kwa wananchi kushiriki kuchangia shughuli za maendeleo; kuwahamasisha wanawake kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali. Hii ni pamoja na kuwajengea uwezo juu ya namna ya uanzishaji na uendelezaji wa biashara, ubora wa bidhaa na usajili wa biashara. Kutoa elimu juu ya kijinsia, afya na kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kubadilisha uzoefu na mbinu na kukabiliana na changamoto na ushiriki wa wanawake katika kufikia uchumi wa viwanda.
Jeshi la maafisa maendeleo ya jamii, kwa sababu sisi ni watoaji lazima kwa jamii, washawishi na tunatoa chachu. Hata katika hii shughuli tumekuwa katika mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunaamsha hali kwa wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo hata hili uliotuachia tutaendelea kuifanyia kazi katika jiji la Mbeya na wilaya zingine zote katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo natumaini hata hicho ulichokiandaa, hiyo shughuli ya mwezi wa 5, tutakuwa bega kwa bega na akina mama wa Mbeya jiji, tutakuwa mstari wa mbele.
Kwa jina naitwa Bumi Mwakalonge au mama Mheshimiwa Kajigili, natokea Benki Kuu, ni katibu wa wanawake. Tumefurahi sana, leo ni siku yetu, siku ya wanawake duniani. Tunafurahi tena pia kwa ajili ya mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Tulia. Kwa kweli ametufurahisha, ni mambo mengi mazuri ametuahidi. Tunamshukuru, tunamkaribisha tena Mbeya. Pia tunasema asante kwa sisi wanawake wote wa BOT Mbeya. Tunashukuru uongozi wetu wa benki kuturuhusu kuja kushiriki pamoja na wanawake wenzetu katika hii sherehe muhimu duniani.